Naitwa Mwanaa Mbaruku, nilikuwa natokea Mafinga naelekea Dar es Salaam, ila sababu nilikosa gari moja kwa moja ibidi niunganishe, ina maana nishuke Morogoro then niunganishe. Kwa ajali ilivyotokea sikuwa nikifahamu, sababu nilikuwa nimeinama hivi na kuja kushtuka tu hivyo watu wote washashuka, yani kama nilipoteza fahamu. Na kuja kushtuka tu, yani kutokana na ule mshtuko. Na kuja kushtuka tu watu washashuka, niko tu kwenye gari. Nikapata tu msaada kutoka pale na kufikishwa hospitali.
Jina naitwa Betha Nyaganela, nilikuwa natoka Mafinga, nilikuwa naelekea Tanga. Nasoma chuo pale Tanga utumishi. Nilikuwa naelekea chuo. Kwa ajali ilivyotokea, kwa sababu nilikuwa nimelala. Kwa hiyo yani sijaelewa nini kimetokea, nimeshtuka tu. Nipo kwenye gari, damu zinanitoka usoni, puani, yani sijaelewa chochote, nikashtuka, nikajikuta tu niko hapa.
Mimi naitwa Alfani Mwinchuma. Ajali imetokea nadhani karibu kilomita 30 kufika hapa Morogoro. Kwa hiyo wakati tunakuja kulikuwa na kona kavu ndogo. Sasa dereva anamaliza ile kona anakuta lori ya IT tipa. Kwa hiyo likawa limehama njia yake, liko upande wa kulia kwenye saiti ya basi. Nadhani baada ya lori kuzinduka akaamua kurudi, wakati wa basi tayari aliamua kumkwepa. Basi ndo hapo collision ikatokea.
Kwamba hii ni ajali mbaya, tukio ambalo limetokea jana takriban majira ya saa 10:30 jioni, ambako magari mawili yaligongana barabara Morogoro Iringa, eneo la karibu na Melela pale kwenye daraja, ambapo basi la kampuni ya Ahmed iligongana na gari IT ambayo ilikuwa na aina ya Howo ilikuwa inaelekea Kongo. Mpaka sasa kwa taarifa ambazo tumepata kuna vifo 23, lakini wapo majeruhi 37 ambao wanaendelea na matibabu. Kati yao watatu wamepelekwa referral Muhimbili Hospital, wanaume wawili na mwanamke mmoja. Niseme hii ajali ni mbaya sana, imepoteza maisha ya Watanzania wasiokuwa na hatia. Lakini uchunguzi wa awali unaonyesha dereva wa lori hilo aina ya Howo ambayo ilikuwa inaelekea Kongo alikuwa na overtake pikipiki kwenye kona pale, ndipo alipokutana na hiyo basi ambayo ilikuwa inatokea Mbeya kuelekea Tanga na ajali hii kutokea. La msingi naweza kusema ni kwamba madereva wajitambue, wajue wamebeba roho za watu Watanzania ambao ni tegemeo kwa uchumi wa nchi, lakini pia ni tegemeo kwa familia zao. Niwaombe wafuate sana sheria za usalama barabarani. Kuna maeneo ambayo dereva anaruhusiwa ku overtake, lakini kuna maeneo ambayo dereva haruhusiwi ku overtake. Pale kimsingi kwa kanuni na taratibu za sheria hakuruhusiwa overtake, na kwa sababu hiyo ndio ameleta madhara haya makubwa sana, vilio kila sehemu. Kwa bahati mbaya kwenye ajali hii madereva wote wawili wamepoteza maisha. Wa lori amefariki, lakini pia wa basi naye amefariki. Kwa hiyo wote wamefariki.
Nimekuja kutembelea hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro kuona majeruhi kufuatia ajali ya jana ya basi la Ahmed ilikuwa linatoka Mbeya kwenda mkoani Tanga. Nasikitika kwamba wako ndugu zetu wametangulia mbele za haki kutokana na ajali, na nitoe pole kwa familia, nitoe pole kwa ndugu jamaa na marafiki, na Mwenyezi Mungu azipokee roho za marehemu. Aidha, tumeona majeruhi wanaendelea na matibabu. Nashukuru jitihada za madaktari pamoja na wauguzi na manesi kwa kadri wanavyojitahidi kuhakikisha wanaokoa maisha ya majeruhi ambao walipata ajali jana.
Mimi naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni kaimu afisa mahusiano hospitali. Kwa jana tarehe 18 tuliweza kupokea majeruhi wa ajali la basi ambao walikuwa wanatokea Mbeya kuelekea Tanga, na tuliweza kupokea majeruhi 36 kwa jumla yake. Lakini wakati tukiendelea na huduma, watatu waliweza kufariki wakati wa huduma na watatu waliweza kupewa rufaa, na mpaka sasa asubuhi tumekuwa na majeruhi 26. Kati ya hao 26 tuna mtoto mmoja. Idadi ya vifo kama usiku mpaka saa 4 tulipotia vifo 22, lakini usiku ule ule akaongezeka mmoja, kwa idadi ya vifo mpaka sasa asubuhi ni 23.